So huyu msemi saa zote una amebebwa nini?
'Cause una feel sasa yeye akiambiaga nani wakiflirt na wakishit talk ama nini ndongo ni kutry siku ni what dirty talk, waki dirty talk na Diana, ambia Diana, "I'm going to rip that pussy apart.
Dirty talk. Diana. Diana I'm going to carry you.
I'm going to carry you." Ile time
Ama yeye ndio mwenyewe anasema, "Carry me, baby, carry me."
let's go to bed. Hiyo ni yeah, exactly, lakini umedisrespect hiyo raia
'Cause ile yake naye ni too much. Mpaka bahati. Bahati ana bahati.
lakini umedisrespect Bahati. So according to wewe, wakiwa sitting room wakimake out, time ya kwenda bedroom Diana ndio mbeba.
Diana anambeba. Ona hata vile wanatoshana.
Just ndo nacheki jo.
Oh, mwafisha try kubeba dem. Hata akue amskini aje.
Yeah.
Waga heavy.
Ni heavy, yeah.
Cheki sasa vile Diana anakaa. Alafu msee mwenyewe anaweza, ana bahati, anaweza bebwa, anaweza wekwa kwa shoulder.
Lakini Bahati jo, Bahati una bahati ila yeah.
Hata kukitokea vita na wa kukimbia.
See, Zach, hii hata vita si disrespectful. Hiyo kitu umesema, yani that's some form of every time I think about this nigga, I've never thought about that. Just maybe he's the one who's bado unaweza steady. Mi dem akinibeba akishanirusha tu kwa bed hivi, deki ishalala.
Ah, zi, hiyo story inaisha. Why would you do that to me?
Yeah, si ndio jo? Like that's the most inaitwanga emasculating thing someone can ever do to you.
Yeah. Yeah.
So according to hata nini nani Diana ndio ekanga tu flowers kwa floor, ila inafungua iko, oh shit.
Kwa floor, Unazifuata, oh shit. Rose petals.
Is that cool? Lakini saa hizo jezi yake ya rose petals 'cause ni za red, zitamkumbusha Jubilee. Aende kwa bed aanze kulia tena.